Ndugu zangu, kama tusingekuwa wakorofi, kama tusingekuwa wakorofi, maana yake ninachosema ni kwamba tulikuwa wakorofi, tumekuwa wakorofi. Kama tusingekuwa wakorofi, huu mkutano wa leo usingefanyika. Huu mkutano wa leo usingefanyika kwa sababu tulishanyimwa uwanja wa kufanyia mkutano. Tulishanyimwa uwanja huu. Tumepeleka, sheria inasema ukitaka kufanya mkutano wa hadhara unapeleka taarifa polisi. Tumepeleka taarifa polisi tangu Jumanne, siku 4 zilizopita. Sasa nyie mnafahamu, wote mnafahamu kwamba CCM imechukua maeneo yote ya viwanja vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi wote, au sio? Hii Namfua ilijengwa kwa nguvu za wananchi wote wa mkoa huu, ni kiwanja cha CCM, kwa hatuwezi kwenda kule. Viwanja vya shule za msingi, maeneo yenye viwanja ni maeneo ya halmashauri ya manispaa, inabidi tupate kibali cha halmashauri ya manispaa. Huu uwanja wa stendi ya zamani huu, ambayo ilikuwa stendi yetu ya zamani ya miaka yote kabla hatujahamia Misuna, wanasema nao ni uwanja wa manispaa. Kwa inabidi tukauombee kibali manispaa na kuulipia. Tumeenda kuomba kibali tukalipia, halafu mkurugenzi, kwa sababu wakurugenzi wetu ni wana CCM, wanapewa vyeo na wana CCM wenzao, hawataki vyama vya upinzani vifanye mikutano. Mkurugenzi alishatunyima uwanja hapa, na jana usiku kucha polisi wakawa wanatafuta viongozi wetu wawape barua ya kuwaambia mkutano hautafanyika kwa sababu hamna kiwanja nyie. Ni kwa sababu ya ukorofi wetu ndio maana tuko hapa. Nilipopata hizi taarifa nilikuwa bondeni huko Mgori, nikasema nitafanya mkutano stendi ya zamani au nitakuwa mahabusu. Nitafanya mkutano stendi ya zamani au nitakuwa mahabusu. Maana yake ni kwamba hawa watu wanataka sasa tugombane, wanasababisha ugomvi. Mkurugenzi anataka kusababisha ugomvi, na polisi badala ya kujitafakari na kufuata sheria wanataka kuingia kwenye ugomvi wetu na CCM. Nilisema sisi tutafanya mkutano au vinginevyo waniandalie mahali pa kulala mahabusu. Sasa bahati nzuri busara ikatumika, tuko hapa. Tusingekuwa wakorofi, tusingekuwa hapa. Tungekubali kugeuza shavu la pili ili tupigwe kofi mara mbili, huu mkutano usingefanyika. Sasa kwenye hili rai yangu na wito wangu na onyo langu ni kwamba haya maeneo ya umma, huu uwanja ni uwanja wa umma, ni uwanja wa nini? Wa umma. Unakuwa chini ya manispaa kwa sababu manispaa ndiyo inayotuweka sisi pamoja, ni uwanja wetu sisi wote. Kwa manispaa haiwezi ikatumia usimamizi wake wa viwanja vya umma kuamua.
Nani apate haki ya kuvitumia hivyo viwanja na nani asipate. Tutagombana siku nyingine. Ukitunyima huu uwanja tutafanya katikati ya barabara, katikati ya barabara, ili tuzuie mabasi, maana tuzuie magari, mje mtukamate mkatufunge. Kama mnataka hayo tuambieni, sisi tuko karibu, tuko tayari.